Unavyotaka nataka mie, kwako mfundo mwenyewe. Ukija juu na kudaka mie, chini na kusugua na mawe. Wewe haunipi tabu, utakavyo mejipanga. Tahira na tibu na mashetani na punga, ila kwangu muhibu toa hikunisonga. Imebuma mishe bubu hapa sipa kubananga. Naambia anavyotaka na mimi nataka.
DFTV. Tunda Juhudi.
Natumaini mko salama watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257. Myself ni DJ Fanny 257, the queen of interviews. Akili kubwa, hayo yote ni majina yangu, au sio? Na leo kama unavyoona nimedamshi kwenye kijora changu. Tumekuja kwenye usiku wa narudisha ungwana, usiku ambao ni mkubwa sana kwa Waswahili wenzangu. Tutakuwepo hapa, tumekuja kuwakilisha ili muweze kuona yanayoendelea kwenye DFTV. Najua mnapendaka sana haya mambo. Ni usiku wa narudisha ungwana ambao umeandaliwa na Jam Boss Lady, na leo tuko hapa tuweze kuwaonesha kinachoendelea. Kama mnavyoona kwenye background ni Hadija Yusuf kutokea Tanzania ambaye anaimba taarab. Tutakuwa nanyi. Asanteni sana, karibuni. Na kuweza kuwafikishieni watu ambao wameweza kufika kwenye usiku wa narudisha ungwana. Mambo vipi?
Poa ndugu zangu.
Umependeza.
Asante, sio shida zangu.
Kopi za wapi hizo?
Kopi za Nigeria.
Ai! Imekosti bei gani?
Hizi kopi 150,000. Kama una 150,000 uweki.
Yaani zinavoning'inia juu kwa juu.
Kabisa. Mimi ndo tajiri mfupi mama, na sio shida zangu, nishavuka kopi 150,000.
Na kuanzia chini mpaka juu umevalia ngapi mama na?
Yaani kuanzia chini mpaka juu 1.5 milioni.
Mashallah, na umependeza sana.
Asante.
Nimeona mle ndani ukitunza tunza, yani ndo boss lady.
Mimi ndo boss lady tajiri mfupi, lazima nituze kwa sababu nina hela. Kama una hela huwezi kutunza.
Tajiri?
Tajiri mfupi mama na AKA watajijua wenyewe. Mimi ndo tajiri mfupi.
Kuna watu wanachukulia poa mziki wa taarabu Burundi, wakiona labda mtu anakuja kuangalia show kama hizo wanakuwa huyu hapa sijui aeleweki kitu kama hicho. Unaweza kuambia nini wale ambao wapendi mziki wa taarabu?
Yaani wale ambao hawapendi muziki wa taarabu maana yake hawajua, hawaelewi taarabu ni nini. Ila taarabu ina maana yake. Kama sisi watu wa Dar es Salaam tunaelewa taarabu ni nini.
Wewe umetoka Dar es Salaam
Nimetoka Dar es Salaam, nimeingia leo saa 1.
Burundi kuja kuangalia show.
Nimeingia kuja kuangalia show ya Hadija Yusuf, Dani mtoto wa mama, wote jirani zangu, wote ndugu zangu, sio shida zangu.
Hongera sana. Mimi nikajua Mburundi kumbe Mtanzania.
Sio Mburundi, mimi Mtanzania, mimi Mzaramu.
Toka ufike hapa kitu gani ambacho umekipenda sana Burundi?
Yaani toka nifike hapa kitu gani nilichokipenda? Kwanza napenda migebuka, napenda dagaa zao, napenda sana. Yaani vitu vyao vingi navipenda kusema ukweli.
Asante sana. Karibu tena. Mama na tajiri mfupi.
Mama na tajiri mfupi, sio shida zangu, sina ombambamba, nishavuka huko.
Asante sana. Mimi nikajua Mburundi kumbe nimesimama na Mtanzania ambaye amekuja kuhudhuria show pia.
Nimekuja kuwasupport Tanzania wenzangu. Hadija Yusuf, Dani mtoto wa mama, ndugu zangu, nimeingia leo saa 1.
Na ulivyokuona ukumbini wa Burundi wakicheza umeonaje?
Yaani nimeona pambe tu. Sio shida zao, na wenyewe washavuka. Burundi wanaendelea na wataendelea tena.
Asante sana mama na.
Hamna shida.
Tajiri mfupi.
Tajiri mfupi, mama na kama mama na, sio shida zake.
Asante.
Asante sana.
Nimeona mmevaa vya kufanana. Nao pia ametoka Tanzania.
Ndiyo, tumekuja kuwasapoti Watanzania wenzetu.
Na pia ametoka Tanzania.
Ndiyo.
Karibu sana. Na wewe pia umependeza sana. Naona mmevaa kama sare vile.
Wa mapacha matatu.
Mapacha watatu.
Ndiyo.
Ana yule hapa mpiga picha pia mapacha.
Naye pacha.
Aje naye aonekane, sio shida zake.
Tunaomba uje mpiga picha.
Hao ndo wanayetupokea. Mimi naingia mwenyewe.
Tunarudi jamani. Mimi sikujua kama Watazamaji wetu, kama mnavyoona, tupo pia na wageni ambao ni wametokea Tanzania, ni Watanzania walikuja kuangalia show, walikuja kuangalia mambo ya Burundi yanaendekaje. Mambo nzima, umependeza pia.
Poa. Mzima. Asante na uzuri ukichangia.
Mwenzio akatuambia kopi 150,000. Wewe pia unaona zako za kwako ndefu kuliko za kwake.
Yaani za kwangu sasa ndo tajiri wangu, bei zote anazo yeye. Tajiri mfupi. Huyu ndo bosi wangu, afu anafuata mimi, afu anapasa pacha wangu watatu.
Na
Alafu kuna waliotukaribisha Burundi ule pale.
mmevaa kama sare vile, yani mapacha watatu.
Sio shida zetu.
Karibuni sana Burundi. Kitu gani ambacho mmekifurahia Burundi?
Yaani tumefurahia migebuka, kuna dagaa wabichi, yaani chakula cha huku kwetu karibu kizuri, yani ya ajabu.
Asante sana. Na mmependeza kweli kweli.
Asante, tunajitahidi.
Alafu kuna chawa wetu ule pale.
Chawa.
Chawa naomba uje sasa.
Chawa, tunaomba uje.
Chawa kama chawa, sio shida zake.
Mambo vipi?
Salama mzima.
Mzima. Tumeambiwa ndo chawa wa mapacha watatu.
Mimi ndo chawa wa mama na hapa Burundi.
Unaishi wapi?
Naishi Buterere, barabara 13 namba 85.
Ndio umekuja kwenye usiku wanarudisha uungwana.
Nakuja kwenye kusikia mziki wa taarabu ni mzuri sana.
Kitu gani ambacho umekipenda kwenye usiku wanarudisha na uungwana?
Nimependa mziki, nimependa kukaribishwa vizuri, tumehudumiwa vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana na kumuona Hadija Yusufu.
Aliyeandaa ni Jam Boss Lady, unaweza kumwambia nini?
Asante sana, Mwenyezi Mungu amjalie, atuletee na vingine na vingine na vingine. Tunashukuru sana Burundi. Yaani tupate maendeleo tuwe kama watu wa nje huko Tanzania, Nairobi, wapi. Watu wote waliopo Ulaya na wenye wako na uwezo watuletee mambo kama haya Burundi, tupate maendeleo na tupate kusikika katika mitandao yote ya jamii na ya dunia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, amjalie, ampe riziki, amwongezee kipato, kila kitu.
Chawa kama chawa
Chawa kama chawa.
wa Boss Lady.
Awe, piga kelele kwa mama na yake tajiri.
Oyo oyo.
Nilivyotangulia kuambia, yupo hapa MC mwenye vigezo vya hali ya juu kutokea ndani ya Dar es Salaam, mambo matamu. Karibu sana mtoto mama.
Jamani, halo jamaa, wana watoto wa Burundi, wazaliwa wa Burundi, jamani halo, wenye chuki, wenye husda, jamani, leo tuko hapa usiku, tunarudisha ungwana, usiku wa vijola pambe, onyesha kijola chako, tamba kwa raha zako. Leo tuko hapa, mshono na umbo, pochi na mtunzo, sura na makeup, tuko hapa leo. Nani zaidi? Nani anamtambia mwenzie? Nani anatamba kwa mwenzie? Nani atamrusha roho mwenzie? Nani ataweza kumvimbia mwenzie? Leo tuko hapa, imradi tunafurahi. Tuko na bibi Hadija binti Yusufu, sauti ya Chiliku, atatuimbia nyimbo zote zote leo, atatupa burudani nyimbo zote, atatupa burudani. MC mwenzangu, MC kiongozi, bendi pande juu. Nyimbo ya kwanza ya kufungua kabisa rasmi, anaanza naye, anakwambia nilijua mtasema, nilijua mtasema. Bibie Hadija ndo nyimbo ya kwanza anatufungulia kabisa. Wageni walikwa, ndugu jamaa na marafiki, tulikuja leo kucheza na kutunza, kucheza na kutunza. Sikiliza mdundo, Bibie Hadija, nilijua mtasema.
Keshavuka huko, akifa haozi, akihoza hanuki na hakinuka tokifunza, sio shida zake. Anakuja na nyimbo anakuambia zilipendwa, zilipendwa, nimemtapika, nimemtapika, sina haja naye tena. Sikuambiwa yuko, niliambiwa wako, na kama umechukua basi saizi yako. Uongo uongo. Leo tuko na Hadija, zilipendwa zilipendwa, sina haja naye tena. Sikuambiwa yupo, niliambiwa wako, na kama umemchukua basi ni saizi yako. Bibi Hadija Yusufu, uwanja ni wako. Zilipendwa zilipendwa, sina haja naye tena. Leo bandika bandua, tuko hapa.
Dereva sikonda, apande farasi mzoea punda, noti si karatasi, dereva sikonda. Uongo uongo. Kama huko ndo kupata, chukua ufaidike, halafu usije juta ukifika mwisho kwake. Na wala sitapata awe wako wake, na wala sitapata awe wako wake. Yupo alonifumba kabaka, sasa kama kwako yupo, kwengine anapokwenda. Niliyajua kitambo kama huyo bakabaka. Sasa kama kwako yupo, kwengine anapokwenda. Apande farasi mzoea punda, noti sikara.
Watazamaji wetu, kama mnavyoona, tunaendelea na show yetu usiku wa ungwana na narudisha ungwana. Watazamaji wetu, tunaendelea na show yetu usiku wa narudisha ungwana, na kama mnavyoona niko na mgeni rasmi, msanii ambaye anaimba taarabu kutoka Tanzania, dadake na mzee Yusuf. Mwenyewe anaitwa Hadija Yusuf. Mambo, karibu tena Burundi.
Poa. Asante.
Unajisikiaje kuweza kuwa kwa mara ya pili Burundi?
Najisikia furaha tu.
Umepapenda eti?
Nimepapenda Burundi, pazuri sana.
Toka uje chakula gani ambacho unakiona kabisa Burundi hapa wameweza?
Yaani mengi chips nikikosa ile tomato sauce, yaani kwa bado sijasikia raha. Sasa chips za huko hazina tomato sauce.
Lakini umependa chakula chetu jamani.
Kizuri.
Na wengi wanakujua kama mwimbaji wa taarabu Tanzania, na tunapenda kujua kwenye usiku wanarudisha ngoma, umeshadumbuiza watu wameshakuona, na wengine wategemee nini ambao bado wanaingia ingia ukumbini?
Wategemee mambo mazuri kwa sababu bado ndo kwanza nimeanza trailer tu, mchezo wenyewe bado kabisa. Mchezo ndo unakuja.
Kwa wale watu ambao wanaweza kusikia labda sauti, labda akawa ni kipofu hawezi akaona, akasikia sauti tu, wanakutambua kivipi?
Unavyotaka nataka mie, kwako mfundo mwenyewe. Ukija juu na kudaka mie, chini na kusugua na mawe. Wewe haunipi tabu, utakavyo mejipanga. Tahira na tibu na mashetani na punga, ila kwangu muhibu toa hikunisonga. Imebuma mishe bubu hapa sipa kubananga. Naambia anavyotaka na mimi nataka.
Unaweza ukamwambia nini muandaji wa hii show ya Narudisha Ungwana?
Kwa kweli ninachomwambia zaidi, ameweza, ameweza, ameweza tena. Yaani amefanya vizuri, ila mara nyingine anatakiwa ajipange vizuri zaidi na asiagize mtu, yani awepo mwenyewe, akiwepo mwenyewe, ujue mwenyewe ukiwepo ndio kinakuwa kitu kizuri zaidi kuliko ukiagiza. Kuagiza ni kufyekeza.
Aha.
Na mziki wa taarabu Bujumbura haujakaa sana kivile kama Tanzania, sio kwamba ni wengi ambao wanapenda mziki wa Kiswahili wa taarabu. Wewe unavyo umekuja mara ya kwanza, umekuja mara ya pili tena, na kitu gani ambacho unaweza kuambia wa Burundi ambao wanatufuatilia muda huyu, labda waendelee kusapoti mziki wa taarabu?
Mimi nasema Burundi mziki wa taarabu mbona upo na unapendwa. Nilipokuja Burundi mara ya kwanza nilipokelewa vizuri zaidi zaidi na zaidi, shangwe zilikuwa kama hivi leo. Leo simuona shangwe zilivyokuwa, mimi naingia tu shangwe. Ndio nilipokuja mara ya kwanza Burundi ilikuwa hivyo hivyo, na watu walijaa nyome, na bado wakataka nibaki tena, nikamwambia hapana, naondoka na kazi.
Kulikuja Isha Mashauzi Burundi na wewe ukaja pia, lakini wewe umeitwa tena kwa mara ya pili. Hivi Hadija, siri gani ambayo anatumia ili wa Burundi waweze kumpenda na wamuite kwa mara nyingine tena?
Hapana, hakuna siri yoyote, sauti ya chiriku tu.
Asante sana, tunakushukuru sana na karibu tena Burundi, Bujumbura.
Asante na wewe, asante kushukuru pia.
Haya, watazamaji wetu, ndo tunaendelea sasa na show ya leo usiku wanarudisha ungwana ambayo imeandaliwa na Jam Boss Lady, na tulikuwepo hapa na Hadija Yusuf ambaye amemaliza kufanya mambo yake huko ndani, anakuambia sio shida zake, anaendelea na mambo mazuri, au sio? Na wengi ambao hawapendi sana mziki wa tarabu, lakini kikweli ndo mziki ambao ni mziki mzuri, na huwa mara nyingi waimba tarabu wanaimba live na sauti yao unawasikia kama ni live, wanatumia nguvu, wanatumia talent nyingi sana ili waweze kuwaburudisha watazamaji wetu. Asanteni sana, mlikuwa nami DJ Fani 257 aka Akili Kubwa. Asante.
Naweza kulala raha we msala niishie tumboni na kusaka au mwenzangu mnambie wenye mipango ni Mola, ni Mola. Inaweza kukaa sawa, shida ituondoke, hakuna kubwa kwa Mola, kwa Mola. Kama mambo yako au mwenzangu mnambie, mwenye mipango ni Mola, ni Mola.
DFTV. Tunda Juhudi.